Somo letu la jana lina kichwa kilichosema utainuka tena. Jana tulijifunza ya kwamba mwanadamu yeyote anakuwa na njozi. Sasa zile njozi unazokuwa nazo, mara nyingi hakuna mtu anayekuwa na njozi mbaya. Kila mtu ana njozi nzuri. Lakini hapo katikati utapitaje mpaka ukutane na zile njozi zako ambazo Mungu amekuwekea? Hayo huwa hatuyajui wala hatuyawazi. Kwa hiyo kwa kifupi, tunapaswa kuwaza mema. Waza mema. Usiangalie changamoto ulizo nazo sasa hivi. Utainuka tena. Ndio somo la jana hasa. Huna kazi, huna amani nyumbani, umeoa, umeolewa, hamna watoto, usijali, ni mpito, mtainuka tena. Amani imepotea kwa wiki hiyo, utainuka tena. Sawa? Umepotelewa na mpendwa, utainuka tena. Utainuka lini? Tunaambiwa ya kwamba kule mbinguni hakutakuwa na kifo tena, na tutaonana na wapendwa wetu. Ni wakati wa kuja kuinuka tena. Kwa hiyo kuna siku tutainuka tena, hatutalia tena. Huo wakati unakuja. Kila mmoja anatakiwa ausubirie. Sawa sawa. Aha. Kama tunakumbuka ya kwamba yale yaliyomkuta sana Yusufu, lakini aliinuka. Na hata mimi huwa najiambia, ukiinuka unainuka forever. Yaani changamoto unazozipata zipe muda. Mimi siku hizi namwambiaga Bwana, ni wakati wangu wa kufurahi tu, ni wakati wangu wa kuenjoy tu. Shida mimi nilishaziacha huko, sitaki tena. Na huwa nasema sitaki tena. Kwa hiyo usiogope hizi zinazokusumbua sasa hivi, ni za muda, utainuka tena. Utakuwa mwenye furaha tena. Chochote kinachokusumbua sasa usiogope, kitapita na utainuka tena. Sasa somo letu la leo, kama mpira unaodunda. Fungu letu linapatikana katika Wakorinto wa pili 4 na fungu la 8 mpaka la 9, nalo linasema Wakorinto wa pili 4 fungu la 4 fungu la 8 mpaka la 9, 4:9 anasema, pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Wow. Ni mafungu matamu kama nini. Pande zote twadhikika. Ukienda upande wa uchumi umebanwa, ukienda upande wa magonjwa yamekubana, ukienda upande wa mahusiano havieleweki, ukitaka urudi nyuma na wewe ufurahi kidogo hakuna. Tumebanwa kila pande. Lakini pamoja na kubanwa kila pande hatusongwi. Twaona shaka bali hatukati tamaa. Pamoja na hayo hatukati tamaa. Twaudhiwa bali hatuachwi. Twaudhiwa bali hatufanyi nini? Hatuachwi. Twaudhiwa ndio, lakini hatufanyeji? Hatuachwi. Sasa utangulizi anasema hivi, unaweza kukumbuka miaka mingi iliyopita pale watengenezaji wa midoli na vitu vingine vya kuchezea watoto walipoleta mpira ambao ni Super Ball. Huu Super Ball ulitengenezwa na mtu anayeitwa Norman Stingley mwaka 1964. Na huu mpira ulitengenezwa kwa namna ya kuvutia sana kiasi cha kusababisha udunde na kuruka juu zaidi ya mipira mingine. Na inasemekana ulikuwa unaweza kudunda gorofa 4, unadunda kwenda juu alafu unarudi chini, unadunda tena unarudi chini huo mpira. Huu mpira ulikuwa na sifa ya kuwa na ustahimilivu, haupasuki ovyo. Ukiupiga unadunda tena. Mwandishi ametuletea mfano wa huu mpira kwa sababu una ustahimilivu mwingi na unaweza kurudia ile hali yake ile ile ya kwanza. Yaani ukiudunda unaenda juu, unarudi chini, unadunda tena. Wanadamu pia wana ustahimilivu. Ustahimilivu ni uwezo wa kumudu mwitikio wa hali kandamizi na kudunda tena baada ya matukio yanayoumiza na kuendelea kutenda vyema baada ya matukio hayo. Maisha yetu yamejaa changamoto. Kwa hiyo mwanadamu anayemcha Mungu anapaswa kuwa kama huu Super Ball, mpira unaodunda, kwamba changamoto inaweza ikakupata ya namna yoyote ile, lakini unapaswa uwe kama mpira unaodunda. Hatimaye unarudi tena katika hali yako ile ile ya mwanzo, pamoja na kuwa changamoto imekutokea.
Kama tunavyojua kwamba mpira ukidunda unaenda juu, alafu unarudi tena chini unadunda. Kadhalika na mwanadamu, ukipata shida unapaswa uwe kama Super Bowl. Unadunda, unarudi tena unadunda vile vile. Habari njema ni kwamba ustahimilivu sio kitu alicho nacho mtu au asicho nacho. Kila mmoja amezaliwa akiwa na kipimo fulani cha ustahimilivu ambao unaweza kukuzwa na kuimarishwa. Kama mnakumbuka masomo yetu ya Kaya na Familia yaliyopita yalihusu ustahimilivu, mnakumbuka? Sasa ustahimilivu mtu hazaliwi nao, au hakuna mtu ambaye anazaliwa bila kuwa na ustahimilivu. Isipokuwa ustahimilivu unakuzwa. Kama umeweza kustahimili, jana mchungaji hapa alifundisha kitu kwamba kama kijana anaweza kustahimili kwenye kipindi hicho, atakapokutana, ina maana anajengewa uwezo na nguvu wa kustahimili. Kwa hiyo kama huwezi kustahimili vitu vidogo, vikubwa huwezi kustahimili. Sawa watu wa Mungu? Wakati huo huo, ustahimilivu sio kitu fulani tunachoweza kutumia au kukitupa. Badala yake tunajenga ustahimilivu kupitia katika maisha yetu, hasa tunapopata namna ya kukabiliana na changamoto. Ni kama misuli vile, kadri unavyoitumia misuli yako ndivyo unavyoimarika. Si mnasikiaga misuli ya imani? Hivi kweli mimi shetani hapa ataniletea ugonjwa gani mimi utakao nibabaisha? Nyie mnaonifahamu. Upo? Hata antishi. Kwa nini? Ustahimilivu Bwana ashanijengea misuli. Kwa hiyo au kuna jambo lolote wewe utasema mimi nikwaze? Hivi lipo? Halipo. Hakuna kitu utasema mimi kinikwaze, hakipo. Kwa nini? Misuli ishajengwa misuli. Unastahimilivu, unastahimilivu mpaka unastahimilivu kweli. Sasa hiyo ndio Bwana anataka kwamba wote tuweze kuwa na misuli hiyo ya ustahimilivu. Kama tungekuwa na misuli ya ustahimilivu, tungeishi kwa furaha nyumbani. Wazazi, baba na mama wangeweza kuvumiliana. Baba angeweza kumstahimili mama, mama angeweza kumstahimili baba. Lakini wazazi tungeweza kuwastahimili watoto. Ninyi wenye watoto wadogo bado hamuelewi. Ukiwa na watoto wakubwa ndio mtaelewa. Ndio maana ukishika hivyo mkononi kama huyo, fanya yote yale Mungu anayokuambia ili Mungu asimame kukusaidia. Wakikuwa kama hawa, tunabakisha 5%, wanatusikiliza kwa 5%. Lakini hao hapo 100%. Unafika mahali mtoto hakuelewi. Sasa unafanya nini nani wa kwako? Unashawishika, shetani anakushawishi ndio ulaani kabisa. Inahitaji ustahimilivu wa hali ya juu ili usitamke baya kwa watoto. Na ndio maana huwa nafundisha usitamke baya kwa watoto. Bariki watoto wako kwa namna yoyote ile. Kwa sababu ukisema ulimi huumba, anaumbika hivyo. Siseme lolote, hata akikukwazaje, rudi kwa Mungu, mlilie Mungu wa mbinguni. Na niwakumbushe kitu hiki ya kwamba shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Maana yake ni hii. Kwa nini simba anatajwa? Simba mkimzunguka wawindaji, anaangalia upenyo wa kupitia. Kwa hiyo anafanya hivi. Anapita hapa hapa kumbe. Lakini mnamuangalia. Simba ukimwangalia hivyo huwa hakuli. Simba lazima apite nyuma. Mbele hivi hawezi kukudhuru. Kwa hiyo anachofanya simba, anapita kwenye upenyo ulio mlaini, mahali ambapo anaweza akapita akaenda. Shetani ndivyo alivyo. Akinikosa mimi, anajaribu kupenya kwa baba. Akikosa kwa baba, anajaribu kwenda kushika kwa watoto wangu. Lakini mara nyingine lengo lake ni mimi. Sidhani kama mnaelewa bado. Yaani shetani ananitafuta mimi, lakini ili anidhuru zaidi huwa anaenda upande wa pili. Anaweza akashika baba, akashika mtoto wangu. Anayeumia hapo ni nani? Yule mtoto yule anayefanya vituko kule anaumia? Anaumia. Baba anayenifanyia vituko anaumia? Wala kwanza hata hana akili hiyo. Ina maana shetani pale mlengwa ni mimi. Ndiye mimi ninayeshambuliwa wakati huo. Na wakati huo mimi badala ya kulaumu natakiwa nistahimili, alafu sasa nirudi kwa Mungu zaidi kutafuta misuli ya imani. Pamoja na kwamba Biblia haitumii neno ustahimilivu, bado inaelezea maana yake Katika fungu letu elekezi, Mtume Paulo aliandika hilo fungu tulilosoma, anasema ya kwamba pande zote twadhikika bali hatusongwi, twaona shaka bali hatukati tamaa, twaudhiwa bali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi. Paulo alikuwa thabiti hasa, aliwakumbusha washiriki wa kanisa la Korinto mambo yote aliyoyapitia kama muumini na misionari wa Kristo. Hivi jichukue wewe uwe Paulo. Hebu jichukue uwe Paulo. Ni nani hapa amefikia kama Paulo kwa ajili ya Yesu? Wanakuchapa bila sababu, eti tumemhubiri Yesu uchi. Chapa mwanaume mzima uchi. Lakini anafurahi, anaendelea. Mara nyingine namwambia Mungu, nifanye kidogo basi, nisifanane, lakini nifanye kidogo tu kama Paulo. Ana vidonda mwili wote, maumivu, alafu eti anaimba usiku. Hivi wewe umeshaona hiyo? Anamtukuza Mungu. Sisi mbona matatizo tulio nayo tunalalamika tu. Na wewe si shahidi? Biashara yako mteja saa moja limepita hajaja mteja, unalaani. Paulo hakufanya hivyo. Kwa hiyo Paulo akiandika haya maneno anaelewa anachoandika. Wao ni wahudumu wa Kristo, ninanena kiwazimu, anasema mimi ni zaidi. Katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja, mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari za mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Halo, hatari kwa nini? Katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Oh, bagairi ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku ndiyo maangamizi ya makanisa yote. Hali aliyopitia Paulo mimi na wewe hatujapitia, na hatupitii kwa sababu hatupeleki Injili. Unaona hata roho ya kwenda makundini huko, kwenda sehemu ambazo utapita na baiskeli zikupige na pikipiki uchapwe fimbo, nani anaenda? Wale washiriki wa zamani hapa mpo? Mnakumbuka tukienda makundini? Fimbo unarudi miguu yote ina damu, kwa sababu njia hazikuwepo. Tumeanzisha yale makundi kule kwa uchungu, lakini leo unaweza kwenda kwa gari. Mungu awabariki wale vijana ambao kila Sabato mara nyingi wanaenda tena kwa furaha. Mungu awabariki sana. Bwana anajua mnachofanya. Lakini pamoja na magumu haya yote niliyosoma, Paulo alidunda na kurudi na kuendelea mbele kama vile alivyowaambia waumini wa kanisa la Wafilipi pia. Anasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu ya kuwa nimekwisha kushika, bali natenda neno moja, nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Bali basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafungulia na hilo. Kwa nini haya yote yanasemwa sasa kwenye juma letu la Kaya na Familia? Kwa nini haya yote yanasemwa juu ya uvumilivu? Kwamba familia nyingi zinavunjika, familia nyingi hazina amani kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Hatuna uvumilivu hata kidogo. Yaani kila mtu anamwangalia mwenzake kana kwamba malaika. Sikieni wale waliooa na kuolewa, hukuoa malaika wala hukuolewa na malaika. Umeolewa na mdhambi mara nyingine kuliko wewe. Sikuolewa na malaika. Kwa hiyo yale anayofanya hafanyi kwa sababu anakuchukia, hapana. Anafanya kwa sababu shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Vijana wangu ambao hamjaoa na kuolewa, hamtaoa malaika. Sasa haina maana nimewaambia uende ukachukue mtu yeyote umuoe, na hiyo ndio shida yenu. Nimewafundisha mara nyingi na mara nyingi mmefundishwa kila mahali kujali msingi, huwa hamjali msingi. Mnachukua matope mnaweka, mnaanza kuweka matofali. Lazima nyumba iwe na crack, Na hatimaye ivunjike. Unataka kuwa na nyumba iliyo imara? Pata gharama ya kuweka msingi. Waliojenga nyumba wanajua. Nyumba ukiweka msingi jamvi, ni kweli ni gharama, lakini nyumba yako inakuwa imara. Ni kweli kijana ukiposa Kikristo kuna gharama, kuna uchungu, mwili unaumia, lakini nyumba yako inakuwa imara. Halo? Punga mkono ni waone ambao hamjaoa na kuolewa. Ni wengi kama nini? Yaani huwa yanaingilia huku tukiwafundisha, yanatokea huku yanakwenda. Mnakwenda kufanya yenu. Mkifanya yenu mnarudi kulia. Usisahau jambo moja, mchuma janga hula na wakwao. Ukienda kinyume unarudi tunakula tena wote sisi wazazi wako. Haututendei haki. Tena umefundishwa mara nyingi. Huwa nawauliza wasichana, kule kwetu kuna msemo, kuna kaburi ya mgane. Yaani kuna kaburi ya mtu ambaye hajaolewa. Ulishawahi ukakuta kaburi limeandikwa huyu hapa hajaolewa, lipo? Basi kaa utulie, be happy. Kwa sababu si ujifariji watu ambao ndoa zao si tamu. Kwamba afadhali hata mimi sina tu mume. Kwa maisha yale afadhali ya mimi binti. Wacha ni enjoy hivi hivi. Jifariji. Unasema mimi umri umekwenda, umri umeenda ni miaka mingapi? Kwa sababu ujana unaisha miaka mingapi jamani? 60. Hey. Yaani miaka 60 ndio mtu unaanza kuishi. Ndio unaanza kuishi sasa maisha. Mimi sijaanza kuishi bado, bado kidogo. Bado bado kidogo, alafu ndio unaanza kuishi. Ninamaanisha uvumilivu. Na Waswahili wanasema mvumilivu hufanya nini? Hula mbivu. Umevundika ndizi kila saa unaenda kuziangalia au maembe. Hazivi. Vumilia. Ukivumilia utakula mbivu. Sasa ni kipi bora? Uvumilie kwa muda mchache, miezi, mwaka, au uteseke kwa miaka yote ya maisha yako? Ni unachagua nini? Nyewe vijana unachagua nini? Kutokuvumilia kwa muda mfupi ili uteseke maisha yako yote, si ndio? Hapana, huo utakuwa ni ujinga. Na kama kuna mahali ambapo shetani analeta mashambulizi yote ni kwenye familia. Na mwanzo wa familia ni ndoa. Usianze familia bila ndoa, itakusumbua. Yaani hivi, mwanzo wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye alikuja akaanzisha kuonesha kwamba ni taasisi takatifu. Mungu ameshuka mwenyewe akatengeneza ndoa, ameanzisha yeye. Baada ya ndoa ndipo akawaletea nini sasa? Zaeni mkaongezeke, akawaletea familia. Sasa unapiga urafiki hamna, uchumba hamna, ndoa hamna, unaanza na familia kwa raha zako. Mabinti wangu, mabinti ambao hamjaolewa, ina raha sana ukijiheshimu. Yaani tunakuimbia hapa tin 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 tin. Alafu tunakujua kila siku mwanangu, na kila mtu anatoa macho wa kuangalia siku hiyo unafananaje. Ina raha yake. Wasichana wetu wangebaki kama nini? Uvumilivu. Wanandoa wenye ustahimilivu. Wanandoa wenye ustahimilivu sio tu kwamba wanahitaji kuendelea kuwapo, bali pia wanatakiwa kustawi. Wanandoa wenye ustahimilivu wale ndio wanaostawi. Nina miaka 32 ya ndoa, tunastawi na baba yenu kwa sababu tunavumiliana. Kila ndoa unayoiona wanavumiliana wenyewe. Hakuna ambayo watu hawafanyi nini? Hawavumiliani. Kila ndoa, yani hakuna ndoa ambayo yenyewe tangu ilivyosimikwa inaenda tu, hiyo haijawahi tokea. Kuna changamoto mbalimbali humo safarini, lakini shika kwamba baba amesema atakubariki. Umesikia? Baba amesema atafanya nini? Lakini haya ya katikati hapa, mchungaji jana aligusa sana. Haya ya katikati hapa haujaambiwa. Umeambiwa kwamba utakapooa humo katikati kuna siku utakosa chakula cha kuleta kwa mkeo? Haujaambiwa. Umeambiwa kwamba humo katikati humo kuna maoperation, huko na magonjwa yanakusubiri. Umeambiwa? Lakini hapa huwa mnaambiwa nini? Mungu awabariki. Umesikia eh? Ya katikati hapa huyajui. Safari ya katikati huijui. Lakini hayo hayatakuwa hivyo maisha yako yote. Siku moja na wewe utageuka nyuma kuangalia kwamba ye, nimepita njia ile, Jamani, Mungu asante, nimepita ile njia. Sawa sawa, eh? Hayo yote yanayowasumbua yatapita siku moja. Biblia inatuhimiza kusonga mbele, kushinda magumu na majaribu na kustahimili katika majaribu. Lakini neno la Mungu pia linatupatia mifano mingi ya watu ambao waliteseka sana, lakini wakaendelea kufuata mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yao. Pengine tunaweza kuchagua Mithali 24 na fungu la 16 kama mada ya wimbo kwa ajili ya maisha yaliyokumbwa na magumu. Kwa maana wenye haki huanguka mara 7, lakini hufanya nini? Umesikia hilo neno? Mwenye haki huanguka mara ngapi? Lakini huinuka tena. Usijali unachoangukia ni nini. Unaangukia pua uchumi, utainuka tena. Mwenye haki ataanguka mara 7, utainuka tena. Magonjwa yatakupiga, utainuka tena. Hautalala kitandani kila siku. Sasa hivi sukari ya mzee wangu tukipima ni 5 6 5 6. Siku nyingine nafika mpaka 3, inabidi nimpe chakula cha kuinuka. Sio kila siku wewe utakuwa tu mgonjwa, hapana. Itafika mahali utainuka tena. Mungu anafahamu kwamba tunahitaji kutiwa moyo kwa namna ya pekee wakati fulani, ili aweze kututetea na kunong'ona katika masikio yetu maneno ya Paulo kwamba lakini katika mambo yote hayo tunashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Katika mambo hayo yote nini? Niliwapa kisa changu mwenyewe. Aliwahi kuja mchungaji nyumbani, wakaja kuniombea ili kwamba nilale mikononi mwa Mungu kwa amani. Yaani ina maana yeye ameshaona kabisa nakufa. Ni kweli yeye aliona nakufa, na watu wengine pia waliona nakufa. Kuondoa mimi mwenyewe ndio niliona sifi. Akaomba, Mungu, mtumishi wako huyu ukirudi umuite, umfufue. Mama yangu analia. Tuliposema amina, nikamwambia mama yangu, unalia nini? Mimi sifi leo wala kesho. Nikamwambia mchungaji, sifi leo wala kesho. Ni wakati wa uzazi wa Samueli. Samueli huyo anaenda chuo kikuu, si nipo bado? Bwana ndio anayejua maisha ya mtu. Sawa, tunashinda na zaidi ya kushinda. Usiogope. Ndio maana huwa nawaambia watu, hata kama ukikuta mgonjwa amezidiwa, hana fahamu, mnong'oneze sikioni maneno yanayojenga kwamba unapona, hautakufa, unapona. We unafika unaanza tu kumlilia, unatia huruma kwamba, na mgonjwa anasema kumbe wananililia mimi kweli naondoka. Sio. Ikiwa yupo anayehitaji ustahimilivu kuliko mwingine, ni familia za leo. Ikiwa yupo anayestahili ustahimilivu ni nani? Familia zetu za lini? Za leo. Hebu fikiria kidogo kuhusu familia zote ambazo zimelazimika kustahimili katika miezi 12 iliyopita. Lakini hata kama tutazungumzia janga la COVID, hata tuondoe kule kuzuiwa kutoka katika ulinganifu, familia zimekuwa zikidunda kwa nguvu dhidi ya vibamba na upenyo wa maisha. Jamani, familia za sasa zinahitaji ustahimilivu sana. Changamoto mnazopitia mara nyingine sisi wa zamani hatukuzipitia. Si mnajua hilo? Wiki hii Jumamosi na Jumapili nilikuwa AIC Kigamboni. Kesi hizo ni nyingi sana za simu, nyingi mno. Nimezoea sana mimi kutumia neno dia. Wale ninaowatumiaga messages mnaona nimezoea kutumia dia. Yaani haijalishi mwanaume mwanamke, mimi nishazoea dia. Ndiyo dia. Sasa namtumia message mzee Mbwambo, nimemalizia na dia yangu kama nilivyozoea. Mke wake akisoma hiyo message anaelewaje? Hapo tutaelewana? Tunaelewana? Mpaka aje ajue kwamba mimi nimezoea, si mambo yameshaharibika. Natamani tungeelewa ili tujipunguzie matatizo, kwa sababu tunayo mengi mno. Matatizo ya uchumi yapo au hamuyaoni? Si yapo? Zamani 1000 bodaboda anakupakiza na kupeleka mahali. Siku hizi hata wewe mwenyewe unaona aibu. Mimi siku hizi akiniambia 1000 mama, naona aibu, nampa 2000. Kwa sababu unaona kabisa hiyo 1000 haifiki popote. Changamoto za malezi wa watoto zinatusubiri, si ndio? Tena unaenda kuziongeza na za kwako nyingine unazozitunga.
Familia za sasa zina changamoto kubwa kuliko kawaida. Yaani sio kawaida, changamoto za sasa ni hatari kuliko kawaida. Sikiliza. Leo hii mwandishi anasema, leo hii tulipokuwa tukiandaa ujumbe huu, tulipokea wito wa haraka kutoka kwa mwanamke tusiyemfahamu. Katika hiyo barua pepe alisihi apewe msaada kwa sababu ndoa yake ilikuwa inakaribia kusambaratika. Mume wake alikuwa amemwambia kwamba anataka kuondoka kwa sababu hampendi tena. Kwa sababu hafanyi nini? Sio ampendi tu, ampendi nini tena. Hapo awali walikuwa na mahusiano ya uzinzi. Naomba hapa nisome hivi hivi kama mwandishi alivyoandika. Hapo awali alikuwa na mahusiano ya uzinzi. Akamwambia kwamba ni kwa sababu alikuwa haoneshi shauku ya mapenzi kwake na kwamba hakuonekana kuvutiwa katika tendo la ndoa katika mahusiano yao. Na kwa hiyo akaamua kutafuta mwanamke mwingine anayekidhi mahitaji yake. Umesikia? Huyo mwanamke alisema kuwa alikuwa amemsamehe na angependa wawe na mahusiano mema yenye ustawi katika ndoa inayodumu. Lakini mwanaume hataki. Moja ya mikasa kwenye kisa hiki ni kwamba kuna mtoto amenasa katika mkanganyiko huo, mtoto ambaye atashuhudia kuvunjika kwa ndoa ya wazazi wake na uharibifu wa familia. Wazazi wetu wa zamani hawakukubali, hata kama baba alikuwa na shida au mama alikuwa na shida, hawakukubali kuvunja ndoa yao kwa sababu ya watoto. Na ndio maana tumekuwa vizuri. Sasa hivi hakuna mtu anayewaza watoto, hawazi. Anachowaza, anawaza roho yake. Ukiondoka watoto wako hawatakuwa sawa. Kuna mtu ninamhudumia simfahamu, yuko Uingereza na nimemsave hivyo UK. Yule mtu ninayemhudumia nimepewa, huyo mtu amepewa namba yangu na mtu aliyoko Arusha. Sasa ninaenda naye sana, mara nyingi tunazungumza naye, namshauri, nafanya hivi. Siku moja ikabidi nimrudie yule aliyeniunganisha. Nikamuuliza, hivi huyu binti baba yake na mama yake wanaishi pamoja kweli? Akaniambia kwa nini? Nikamwambia ninavyoongea na yeye nimegundua kwamba baba yake na mama yake hawaishi pamoja. Binti hajui umuhimu wa mwanaume. Yule mama akaniambia, huyo ni binti yangu wa kumzaa, mimi na baba tulishaachana. Si umeona mimi sikujua, lakini nilivyokuwa na mshauri naona kabisa kwamba haoni umuhimu wa mume, haoni mume ni nani. Mmeshaelewa mpaka hapo? Ina madhara niwaambie. Na ndio maana kijana unayeposa, tafuta wazazi wake wanaishi, hawaishi kwa nini? Ni ya muhimu sana, sio kila mahali ina apply hiyo, lakini mara nyingi, sio mara zote, lakini mara nyingi ina mchango mkubwa. Mchango wake unatokea shida inapotokea. Kama mimi mama yako na baba tuliachana, alafu mimi nikalea huyu binti yangu. Binti ameona nilivyo struggle na watoto wangu mpaka wamesoma. Na yeye atachukua mfano wa mimi mama yake kwamba mume ananisumbua bure, wakati hata nikiachana naye ninaweza kuishi mwenyewe na watoto wangu wakasoma kama sisi tulivyosoma. Mmeshaelewa? Au mimi ninaweza kumwambia binti yangu huyu avumilie ndoa. Inakuja. Mimi mbona sikuvumilia kama ndoa inavumilika? Mnapata hiyo pointi? Kubali kuachana naye kwamba sasa anataka kukua, lakini pia wewe mwanaume mwenda wazimu inaeleweka. Yaani anavuta bangi mpaka atakuchinja siku moja. Itakuja kueleweka na Mungu atakusaidia. Ikiwa wewe ni single parent, tafuta ndugu. Yaani zoea kama wewe ni mama alafu una watoto wadogo, zoea wawe na mwanaume. Kuna kitu watajifunza hawa watoto. Mmeshaelewa eh? Yaani waone mahali ambapo kuna baba kuna mama, maisha yanavyoenda, kuna kitu wanaokota na Mungu anakusaidia. Ustahimilivu. Unaona huyu mwanamke pamoja na kuwa mume wake alifikia hiyo hali, lakini yeye alifanya nini? Wanawake sisi ni waajabu sana. Wanawake ni wavumilivu. Mwanamke hata akimfumania mwanaume kabisa, hata akimfuta na mtoto akamkuta na mtoto amezaa, mwanamke anasamehe, lakini wanaume hawawezi. Hiyo imewekwa kwa mwanamke. Na ndio maana mwanamke mpaka atake ndio ndoa ivunjike. Asipotaka ndoa haivunjiki. Sijui kama hata mnaelewa. Yaani mwanamke kama hataki ndoa haivunjiki. Kwa sababu wao wana uvumilivu.
Ikiwa huna uvumilivu, anza kujenga misuli ya uvumilivu. Sawa eh? Anza kuwa na kifua. Wanaulizaga una kifua? Ndio maana yake. Una kifua ili uambiwe jambo, si ndio? Hey, na wewe uwe na kifua. Umetaka kuingia kwenye familia, sasa uwe na kifua. Kwa sababu kwenye ndoa hakuna mteremko. Hakuna barabara iliyo lami, hapana. Kuna milima na mabonde. Mtakutana nayo huko mbele. Ipo. Hatuwezi kuwadanganya kwamba yani unatembea hivi raha starehe. Lakini kwenye ndoa inafika mahali unaweza ukatembea umefumba macho. Kule waliko kina mzee Mbwambo, tuliko sisi, akina kaka yangu pale, huko ni raha starehe. Mmeshazoeana vilema vyenu, yani mmekuwa sasa ni mapacha. Hakuna tena kitu atafanya kikuudhi, hakipo. Yani kila kitu unaona kwamba yani kama vile mzazi anavyodekeza mtoto wake ndio tunafikaga huku. Hakuna kitu tena mwenzako atafanya uone kwamba hichi Lakini hapa katikati kuna kuvumiliana, lazima mvumiliane ili mpite hapo mahali. Lakini jambo hili sio lazima litokee. Tunafahamu na tumeshashughulika na wawili walio katika mgogoro mkubwa wa ndoa pamoja na mahusiano mengine yasiyo rasmi. Hata hivyo, waliweza kujenga upya uhusiano wao na Mungu na hata wao wenyewe kwa wenyewe. Wanandoa wengine wamekuwa pamoja wakiwa imara katika imani yao na waaminifu katika viapo vyao vya ndoa kwa zaidi ya miaka 20 tangu walipokabidhi ndoa yao kwa Mungu. Wao pia kama vile Paulo walidai kuwa na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sikia maneno haya hapa matamu. Watu wanaoweza kustawisha ndoa yao ni wale wanaojenga mahusiano yao na Mungu imara. Kwa nini mahusiano ya mtu na Mungu imara kwenye mahusiano ya ndoa? Kwa sababu ninapokuwa na uhusiano na Mungu wangu, mwenzi wangu akinikosea, nitaona kwamba huyu mwenzi amenikosea kwa sababu shetani kama simba angurumaye amejaribu kumshawishi. Kwa hiyo nitamuonea huruma. Kuna ndoa za aina mbili. Kuna ndoa za kimwili na ndoa za kiroho. Carnal marriage na spiritual marriage. Sasa watu wengi wana ndoa za kimwili. Halo? Wengine wamefunga ndoa kabisa hapo, wamevaa na shera na suti, lakini zile ndoa ni za kimwili, zimejengwa kwa mwili. Je, hawa walioanza bila hata ndoa wao wana ndoa gani sasa? Ya kiroho? Si ndio ya kimwili kabisa? Hautaweza kuhimili vishindo vyake, hautaweza. Shetani anashambulia ndoa sana kwa sababu ndoa ndio mwanzo wa familia bora. Lakini ndani ya ndoa ndiko wanatoka wachungaji, wanatoka wainjilisti, wanatoka watu wa Mungu. Katika familia ndiko watu wanaongolewa na kuwa Wakristo wa maana kwenye familia. Kwa hiyo akishaharibu familia, basi amepata hawa watu. Mnagombana kila siku na mumeo, ni mara ngapi mtakaa muwe na ibada na hawa watoto? Itatokea? Si umeona haiwezekani eh? Lakini wale wanaocheka nyumbani ndio inawezekana nyumbani kwao kuna ibada. Kwa hiyo watoto hawa wadogo wanajifunza Mungu kuanzia nyumbani. Vikija kanisani ndio vinatulia kama hivi. Vimetulia kwa sababu kule nyumbani kuna ibada. Na hiyo shetani anaijua, ndio maana anashambulia sana familia. Wanandoa waliothabiti wamegundua kwamba ikiwa wataweza kudunda na kurudi kutoka katika jambo lolote lililotupwa kwao na dunia pamoja na yule mwovu, hawatakuwa wanacheza mchezo wa kulaumiana. Umesikia? Mchezo wa kufanya nini? Kama uliotokea katika bustani ya Eden. Si mnakumbuka bustani ya Eden? Shetani hajaanza kwako, ameanza katika bustani ya Eden. Alivyoenda kwa mama, mama alivyomkubali, baba na yeye akakubali, alafu nini kikatokea? Sasa wanakuja kuulizwa na baba yao, ehe, watoto wangu ni nini? Mwanaume akasemaje? Mwanamke na yeye akasema isiwe tabu, ni nani? Hapo walikuwa wanamaanisha nini? Wanamnungunikia Mungu mwenyewe. Nani kamletea mwanamke huyu? Si ni Mungu? Lakini nani kamuumba nyoka? Ni Mungu. Ndiyo mchezo tunaoendelea nao nyumbani. Mwanamke analaumu mwanaume, mwanaume analaumu mwanamke. Yaani ni hivyo. Nimezoea kusema kwamba kutokukoseana haiwezekani kwa sababu sisi hapa ni wanadamu. Yaani mimi kukukosea wewe ni kawaida, mimi ni mwanadamu. Sawa eh? Lakini sisi kukosana ndio hiyo Mungu hataki. Yaani mimi nikikukanyaga hata nisiposema pole mtu wa Mungu, Pole, bahati mbaya, wewe unatakiwa tu unisamee, unionee huruma, hatutagombana. Lakini mimi nakukanyaga tena, nimekukanyaga kidogo, bahati mbaya, wewe sasa ndio unapanga kabisa. Sasa subiri. Hey, sasa baba anamwaga mboga, mama anamwaga ugali. Utakuwa mjinga. Baba akimwaga mboga, bakisha ugali, unaweza ukachovya na chumvi mkala. Umeshaelewa? Usimwage na wewe utakuwa mjinga. Baba amekuja amemwaga ugali, bahati mbaya umedondoka kwenye mchanga. Chukua ugali na kuna kisu. Unatoa michanga ile na kisu ile. Isiwe tabu, unaenda kuweka kwenye moto. Ukiweka kwenye moto kuna kutokea gamba. Lile gamba linaondoka na nini jamani? Na mchanga. Unakaa chini unakula ugali. Lakini wewe unasema basi kama ndio hivyo isiwe tabu sasa. Ugali si umemwaga, subiri sasa. Mimi sasa wewe unaleta na kiatu na mguu wako unaukanyaga ugali. Hamwezi mkala. Hata juzi nimewaambia wale watu wa lile kanisa la Africa Inland Church. Nikawaambia kuna watu wajinga sana. Ndoa nyingi utasikia mume wangu katembea na huyu, mume wangu katembea na huyu. Nami nimezoea kuwaambia, yani mtu umelima shamba lako zuri kabisa, mahindi yamestawi vizuri. Alafu unakuja kukuta kumbe ngedere kavunja mahindi mawili. Alafu unasema umevunja mahindi yangu mawili, sasa subiri. Shamba nimekuachia, chukua, staki. Hivi wewe kweli una akili timamu? Na wauliza, una akili timamu? Hamna akili. Mimi nikishagundua kwamba kumbe shamba langu ngedere kavunja mahindi, sasa ninajua kwamba hey, kumbe tunakula na ngedere. Sasa subiri, ninapita na mishale, ninapita na mikuki, ninapita na mapanga. Sawa eh? Ninapita asubuhi, ninapita mchana, ninapita jioni, kwamba kumbe tunakula na ngedere. Tuone huyo ngedere atakuja upande gani. Ndio nakaba mpaka penalty. Mchungaji wa lile kanisa akasema nimeipenda hiyo. Unakaba mpaka nini? Nakaba mpaka penalty. Sawa eh? Mume wangu hajakaa sawa, sweetie nimekukumbuka. Kazi njema baba. Nachukua tu kisimu tu napiga tu mradi tu, hata kama vocha yangu yani akisema halo inakatika, hainihusu. Halo, kazi njema na kuombea. Yaani hata kama kibaka alikuwa pale pale pembeni, anajua hawa wanapendana, maana atamwambia huyu mkewe. Sasa wewe yani tangu asubuhi mpaka jioni mwanamke umekaa dwe kizembezembe. Hata kulinda shamba hulindi. Wenzao wakichukua unaona hasara. Hasara gani sasa? Linda. Unapita na mishale. Hey, napita na maombi. Sasa ndio nakazana maombi. Napita na mishale yangu. Chakula sasa naandaa katamu vizuri cha baba special. Hey, napita na mishale yangu sasa vizuri kabisa. Sasa yani zile ninavyomnyenyekea na kumpenda, yani kidogo tu nimekunguta kunguta kama vile vumbi lipo kumbe hamna. Yani mradi tu aone kwamba namjali. Hivyo. Na ndoa inajengeka. Wewe unaacha hivyo hivyo.
Jamani wenye kamera mnaachaje kupiga picha huyu mama?
Sikieni sasa. Jambo lingine tunalojifunza kuhusu wenzi walio na ustahimilivu ni kwamba wanaweza kuwa na ucheshi, halo, hata katika hali ngumu. Wanaweza kuwa na ucheshi hata katika nini? Na ucheshi ndio unajenga nyumba, niwaambie. Baba na mama mnakaa kama askari kanzu nyumbani ndio nini? Mnatakiwa muwe na vicheko, mnataniana, mnacheka. Na inaleta raha. Chekeni. Niwaambieni hivi, wale wakina mama walioko hapa na mabinti wangu mnaoenda kuolewa, wanaume wanaweza kufanya jambo moja kwa wakati mmoja. Ndivyo alivyoumbwa na Mungu. Ubongo wake ni maboksi boksi ambayo hayajaungana, lakini sisi yote yameungana. Mwanaume anapozama kwenye kazi hakumbuki. Sawa, hiyo darling darling haikumbuki. Anatakiwa huyu wa upande wa pili amsaidie, na ndio maana Biblia inasema mwanamke ni msaidizi alafu pia ni mlinzi. Hilo neno sijui kwa nini hawataki kulielewa watu. Hiyo kazi hajapewa mwanaume ya ulinzi na usaidizi, nimepewa mimi kumlinda huyu kiumbe. Kwa nini nimlinde na nimsaidie? Ina maana ana udhaifu. Yaani huyu akioneshwa tu doli doli pipi, unaiona pipi? We. Anajifanya kwanza kama vile hataki, anajifanya hataki. We, pipi. Pipi, angalia pipi. Angalia pipi. Tamu hiyo, tamu pipi, tamu, onja, tamu. Anachukua huyu.
Amina.
Anafanya nini? Anachukua. Ndivyo walivyo.
Kwa hiyo ile unaona pipi, unaona pipi, fanya mwenyewe.
Amen.
Unajifanya huko busy. Sasa wamama wadogo wadogo wenye vitoto hawa, busy na mtoto.
Kidogo mama. Wamama mbona mwitikii? Jamani.
Yaani wako busy na vitoto.
Amen.
Mzee anarudi kutoka kazini huko na kitoto.
Yaani
Huko na kitoto. Sasa kitoto kinahusiana na nini? Kitoto hicho ni kigeni, kitaondoka siku moja.
tunaambiwa tu ni wa kwetu.
Alafu kikiondoka hicho kitoto unabaki na huyo huyo mwenzio unayemdharau sasa hivi. Mtaishije? Na hamkuwa na urafiki. Anzeni urafiki sasa hivi. Urafiki huo utadumu. Kwa siku moja mwanamke anazungumza maneno 20,000. Elfu ngapi? Mwanaume anaongea mangapi? 7,000 hivi kuanzia. Sawa eh? Yaani ni 5,000 hadi 7,000 kwa 20,000. Hivi unaona hiyo ilivyo? Haiji eh? Sasa huyu mtu anayeongea maneno kidogo hivyo unafikiri nyumbani atakuwa mcheshi? Mnaona hiyo picha? Ina maana yeye akirudi nyumbani amefanya nini? Ndio maana Biblia inasema we msaidizi, umsaidie mwenzio kumchekesha. Mchekeshe, achangamke, afanya na yeye urafiki, atamani arudi nyumbani, kule nyumbani kuna rafiki yake aenda akamchekeshe. Haya, sikia. Mwandishi anasema hivi, wenzi fulani waligundua kwamba wakati mgogoro wao ulipoanza kufukuta na kushindwa kuhimili, pale mmoja wao alipokuwa tayari kutabasamu na kufungua mikono akisema, hebu tukumbatiane, hali ilibadilika. Umesikia hayo maneno? Yaani mmekosana kabisa, mmekosana kabisa. Alafu mmoja akasema, hebu tukumbatiane. Walipogusana, basi donge lote limeisha. Na ndio maana nawafundisha watu wenye ndoa zao, tabia ya kuitana baba fulani baba fulani, hilo ndio mnajileteaga magomvi bila sababu. Kweli nawaambia, ngoja niwape mfano. Baba fulani huyu anaitwa nani vile mjukuu wangu? Ethan. Baba Ethan. Baba Ethan, kama sisi majirani tunamuitaje? Baba Ethan, si ndio? Yaani mama yake mimi namuita sasa hivi Baba Ethan. Wewe mkewe na unamuita Baba Ethan. Jirani unamuita Baba Ethan. Sasa wamekosana. Yaani wewe Baba Ethan wewe. Yaani ina sound kama jirani. Kwa hiyo hata maneno machafu unasema. Lakini unaonaje ukimuita darling sweetie? Unaweza ukamgombeza. Yaani we darling wewe, yaani we darling umenikosea darling. Inakataa. Hai sound inakataa kabisa niwaambie. Wengine mnajiletea shida kwenye nyumba zenu kwa sababu ya mijina mliojipakiza hiyo mijina hiyo. Kwani usingekuwa na mtoto mngeitana nani? Swali, mlipooana pale mwanzo mlikuwa mnaitana nani? Mlikuwa mnaitana Baba Ethan? Sasa yale majina yameenda wapi? Mimi uongo dhambi, mimi wangu namuitaga Hani tu siku zote kwa kweli. Kwa miaka yote 32 mimi sijawahi tamka Baba Heri. Kwanza zito kweli Baba Heri. Kama jirani mimi simuiti Baba Heri bwana, yule ni Hani. Na atabaki Hani hivyo hivyo. Yaani mpaka akishika mkongojo kabisa bado atakuwa ni Hani. Sweetie. Hata ukiangalia nilivyo save huku, nimesave sweetie. Ni save Baba Heri, alafu majirani wanamuita nani? Si Baba Heri na wao. Hebu jitengenezee mazingira ya kufurahi. Sawa eh? Kwa hiyo mkikosana, huyu mmoja hebu ajishushe. Mmoja afanye nini? Ajishushe. Huyu mmoja, watu wa Mungu, ajishushe. Ni lazima ujishushe mmoja ili ndoa yako isimame. Na unajua anayejishusha ni yupi? Aliyekosa au aliyekosewa? Aliyekosa au aliyekosewa? Aliyekosewa, kwa sababu ndio ana akili timamu. Hivi mnaelewa? Huyu aliyekosa hana akili timamu, ndio maana akafanya hicho. Yaani kwa wakati huo shetani amemtawala, ndio maana akafanya hilo jambo. Hana akili timamu. Ufahamu wake umetekwa na ibilisi. Mwenye ufahamu bora ni wewe. Sasa wewe ndio utafute suluhu. Ni kweli umefanya hili jambo, lakini nimekusamehe na pia nakuombea Mungu akusaidie mpenzi, ili usifanye hivyo tena. Jamani, hata kama ingekuwa ni mimi, jamani, hivi kweli mtu ukimkosea afu akwambia hivyo utajisikiaje? Hurudi tena, niwaambie ukweli. Hakuna kitu kinachofanya uovu uendelee kama kulaumu mtu anayefanya jambo baya. Kwanza ndio unajipanga kabisa. Na ndio wengi hapo wanajikwaa hata kwa watoto wao. We mtoto mjeuri sana, we mtoto hivi. Ushamwambia mtoto mjeuri, sasa aweje? Si mjeuri? Hivyo si umeniambia mimi mjeuri. Sasa nisiwe mjeuri ili iweje?
Kwa sababu mimi sioni kama mimi mjeuri, umeniita mjeuri. Wacha niwe mjeuri. Mchoyo basi. Subiri uone uchoyo wangu, utajua tu. Subiri uone ujeuri wangu. Si umeniambia mwenyewe? Usiwaambie watoto hayo maneno, usimwambie mwenzi wako hayo maneno, usimwambie. Mwenzi wako mwambie maneno mazuri, atajitahidi kufanya vile unavyomwambia wewe. Ukimwambia mabaya, anajitahidi kufanya vile kama wewe ulivyosema. Sikiliza. Kwa hiyo wanapogundua kwamba wanaanza kuzama, ndipo wanapoomba msaada. Hawasubiri hadi wazame kabisa, bali wanaomba msaada mapema kidogo kabla hawajachelewa. Inahitaji ujasiri kuomba msaada, lakini wenzi walio na ustahimilivu wanafahamu kwamba matatizo yanayowapata wanandoa wote yanawapata wanandoa wote wakati mmoja au mwingine, na kwamba ni sehemu ya maisha. Umesikia hayo maneno eh? Umesikia? Yaani ukija kwangu na shida, mimi sitaiona ngeni. Kwa miaka 32 unafikiri sijapitia hiyo labda? Sio ngeni, sio ajabu. Yaani hivi kukosana kwenye ndoa sio nini? Sio ajabu. Tutakuona ajabu kama wewe sasa umebeba kabisa na tenga, yani umebebea hilo tatizo, umelibeba na umeweka, umetengeneza ile inaitwa nini? Umeliweka lile tatizo kichwani sasa. Jamani, mume wangu anipage hela ya matumizi. Jamani, mume wangu anipage hela ya matumizi. Wewe una mikono? Si ukatafute. Sikia. Ufunguo uko katika kufahamu ni wakati gani unatakiwa kushughulikia hali hiyo wewe mwenyewe na wakati gani wa kutafuta msaada kutoka kwa wengine. Na kwa msaada kutoka nje, hatumaanishi kutoka kwa ndugu au jamaa na marafiki, bali tunamaanisha msaada kutoka kwa wataalamu. Wale watu wanasibu wa ndoa wale, ukiwa na shida ndio unaenda huko kwa sababu ana kesi nyingi. Kwa hiyo ya kwako anajua kwamba ilimtokea fulani, tumefanya hivi tukafanya hivi, inakuwa rahisi. Usimwambie kila mtu. Unaweza kufikiria kwamba wanandoa wenye ustahimilivu ni imara wakati wote. Ukweli ni kwamba hawa wenzi wamekuwa wakijifunza kuwa dhaifu na kila mmoja wao, na hawaogopi kutegemeana kuhusu hofu na matumaini. Ningewaonesha siku moja, nitawaonesha aina za ndoa za watu. Kuna ambao ni A, kuna ambao ni H, kuna ambao ni U. Kuna wanandoa ambao wao ni A. Unaona A vile ilivyokaa? Ni mpaka nyingine nayo uweke ndio wakae wote. Mmeshaelewa hiyo eh? Huyu mmoja akitoka mmoja akai kabisa. Alafu kuna wale ambao ni H, ile herufi H. Si unaona imesimama imesimama, alafu wameshikana mikono. Kwa hiyo hapa hata ukikata huyu anaweza kasimama na akawa tu vizuri. Kuna aina hizo za uhusiano. Mungu anataka tudunde tena. Tudunde namna gani? Usisahau kwamba simaanishi kwenye uchumba. Uchumba kama magomvi ni mengi, acha haraka. Kama wakati wa uchumba, wakati wa uchumba watu huwa wagombani. Si ni kweli? Darling darling nyingi. Ila ukiona wakati wa uchumba hamjaona magomvi, tafutaga njia ya kutokea. Mkioana kimbembe chake hujakiona. Usiseme nilivumilia. Waulize wote ambao wana ndoa zilizoshindikana, wakati wa uchumba hizo shida zilitokea, lakini walisema tukioana atabadilika. Kwa hiyo wale wenye ndoa usijali, muangalie mwenzako kwa kumhurumia kama mtoto wa Mungu. Hafanyi hivyo kwa kuwa anakuchukia, bali ni yule shetani. Mungu atubariki jioni ya leo. Mualike mwenzako na kesho. Leo umepata kakitu fulani kakwako eh? Sasa kesho mwalike na mwenzako kwamba shida yoyote unayopata maishani utainuka tena. Hebu uwe kama mpira unaodunda. Kwa jina la Yesu, amina.